بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Suratu Yunus aya ya 9 na ya 10. Hizi ndio aya za majlisi ya leo, ikiwa ni majlisi ya 6 katika kuifasiri sura hii. Tupate tarjama fupi kisha tuingie kwenye yale ambayo wameelezea wanachuoni katika kusherehesha aya hizi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, yahdihim rabbuhum, atawaongoza ama anawaongoza Mola wao mlezi, biimanihim, kwa imani walionayo, kwa kuwaingiza peponi, pepo ambayo tajri min tahtihimul anhar, inapita chini yake mito, fi jannati naim, watakuwa katika bustani zenye neema. Da'wahum fiha, dua zao au maombi yao katika pepo hizo ni kusema subhanaka allahumma, umetakasika ewe Allah. Wa tahiyatuhum, na maamkizi yao, fiha, katika hizo pepo, salam, ni kutakiana salam. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni zake Allah, Mola mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Aya hizi mbili zimekuja baada ya aya ambazo zimeeleza malipo ya wale walioishi maisha ya ukaidi katika hii dunia, nini watakacholipwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hizi za leo zinazungumzia upande wa pili, kwamba ni yapi malipo ya wale ambao watamwamini Allah, wataishi maisha ya uchamungu katika hii dunia. Na huu ni utaratibu wa Qur'an. Baada ya Allah kutaja malipo ya waja fulani kama ni waja wema, hutaja malipo ya kundi jingine ambalo ni waja wasiokuwa wema. Katika aya nyingi utaona hivi vitu vinakuwa pamoja. Allah anabainisha hali za ahlul janna, kisha anabainisha hali za ahlun nar, au anawataja ahlun nar na malipo yao, kisha anawataja ahlul janna na malipo yao. Wa hadha min mathani alquran. Wa fi dhalika hikam, na katika utaratibu huu kuna hikma, lakini miongoni mwa hizo ni mtu achague wapi anataka awe siku ya Kiyama, kwamba hapa kuna pepo, watakaoingia peponi ni wenye sifa 1, 2, 3, na pepo yenyewe ina sifa 1, 2, 3. Hapa wataingia watu waovu, huu ni moto, na sifa za hao waovu ni 1, 2, 3, na sifa za moto wenyewe na ukali wake ni 1, 2, 3. Kwa hiyo man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tumewabainishia atakaye aamini, atakaye akufuru, imma shakiran wa imma kafura. Lakini tambua kwamba ukikufuru utaingia hapa na ukiamini utaingia hapa. Kwa hiyo khiari unayo wewe. Kwa hiyo baada ya Allah azza wa jalla kutueleza malipo ya watu wa motoni na kutueleza sifa zao, dhakara fi hadhihi alaya ahwal almu'minin. Katika aya hizi Allah azza wa jalla anatuelezea sasa hali za waumini. Fahadha ikhbarun an hali suada. Aya hizi zinatueleza hali na maisha ya waja wema yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini.
Ay amanu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula wa bil qur'ani kitaba. Wamemwamini Allah azza wa jalla kuwa ndio Mungu anayestahiki kuabudiwa, na wanaamini kwamba Uislamu ndio dini sahihi, ndio chombo sahihi cha kumwabudia Allah azza wa jalla, na wanaamini kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa kweli ambaye tunatakiwa tumfuate, na wanaamini kwamba Qur'an ni kitabu cha Allah, maneno ya Allah tunatakiwa tuyaamini. Innal ladhina amanu, hakika watakaokuwa na sifa hii ya imani, wamemsadikisha Allah, mtume wa Allah, wameamini kwamba Uislamu ndio dini ya sawa na kuwa Qur'an ni kitabu cha Allah azza wa jalla. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, amanu bidhalika. Lakini zaidi ya hapo, waamilu salihat, kisha wakatenda matendo mema, ay waamilu al-a'mal as-salihat, kisha baada ya iman wakatenda matendo mema. Fahum jama'u baina al-iman, kwa hiyo wakawa wamekusanya kati ya iman walqiyami bimujibihi wa muqtadahu min al-a'mali as-salihah, lakini wakayafanya yale ambayo walitakiwa kuyafanya kwa mujibu wa imani hiyo, almushtamila ala a'mali alqulubi wa a'mali aljawarih, matendo ambayo yanaanzia kwenye moyo lakini vile vile kwenye viwiliwili, ala wajhi al-ikhlas walmutabaa, kisha wakafanya kwa namna ambayo wanatafuta radhi za Allah azza wa jalla na kufanya kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ha huna mabahith naqifu alaiha. Hapa kuna baadhi ya mambo mawili matatu tunatakiwa tuyazungumzie fi qawlihi ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu as-salihat. Jambo la kwanza, fi bayani maana al-iman, tubainishe kwa mukhtasari maana ya iman. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wanaitambulisha iman kwa mambo matano. Wanasema al-imanu iqrarun bilqalbi, ni kukiri kwa moyo kwamba Allah yupo ndiye anayestahiki kuabudiwa, na yote ambayo mu'min anatakiwa ayaamini katika arkanul iman. Al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo imani hii inaanzia bil iqrari bil qalbi, kukiri kwa moyo wako. Jambo la pili, wa bin nutqi bil lisani, na kutamka kwa ulimi wako. Wa bil amali bil jawarihi, na kuyafanyia kazi yale ambayo ni mambo ya imani. Kwa hiyo iman haishii kwenye kukiri, haishii kwenye kutamka, la budda min al-amali, ni lazima kuna matendo unatakiwa uyafanye. Wale wavivu ambao hawataki kujitahidi katika taa, wanapofanya maasiya unamuuliza kwa nini, anasema kweli nafanya maasiya, lakini moyo wangu safi. Na Allah azza wa jalla anaangalia moyo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema at-taqwa hahuna, ucha Mungu uko moyoni. Naam, maneno yako ni sahihi, lakini haya ni nusu. Hiyo iman ambayo iko moyoni ikadhihiri ulimini, lazima vile vile idhihiri katika matendo yako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia moyo. Kwa hiyo lazima moyo uwe na imani madhubuti, lakini anaangalia matendo, anaangalia unafanya nini. Je, unafanya at-ta'at au unaingia katika maasiya? Kwa hiyo kuusingizia moyo kwamba ndio kila kitu ni sawa, lakini siku zote moyo unapokuwa sawa, athari za usawa wa moyo huonekana katika matendo. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu fasalamatu alqalbi yadullu alayhi al'a'dha. Kule moyo kuwa salama, alama ni yale ambayo unafanya. Haiwezekani unafanya maasi, unamkasirisha Allah azza wa jalla, ukiulizwa unasema attaqwa hahuna.
Wengine wanawake wanatembea vichwa wazi, wamevaa visuruali, ni Waislamu. Wakiulizwa kulikoni, wanasema inawezekana sisi ni wema zaidi kuliko wale wanaojifunika na baibui wakavaa mashungi. Kwa nini? Attaqwa hahuna. Lau wangelikuwa wa kweli katika madai yao, basi zingedhihiri athari za imani zao katika matendo yao. Kwa hiyo iman katika yale mambo matano wanayoyataja wanachuoni, la kwanza ni kukiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi, kufanya kwa vitendo. Yazidu bitaati rrahman wa yankusu bitaati shaitan. Imani inazidi pale ambapo mtu atafanya mambo ya taa na inapungua pale ambapo mtu atafanya maasiya. Walmatlabu alawwal, na jambo la kwanza ambalo mwanadamu anatakiwa alifanye ni kukiri uwepo wa Allah na kuwa yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, wa huwa al-iman. Bila ya iman hakuna kitu ambacho kitahesabika kuwa ni kitu. Asiye na iman afanye kheri atakavyofanya, kheri zake mbele ya Allah ni habaan manthura. Na da'wa inaanzia kwenye kuwalingania watu katika tauhid, wa huwa al-iman. Ya ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kwa hiyo mtu afanye mema atakavyofanya, awe na tabia nzuri atakavyokuwa, lakini idha kana qalbuhu mujarradan an tauhid, kama moyo wake utakuwa hauna tauhid, hauna iman, hauna la ilaha illa Allah, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Usighurike na tabia nzuri walizonazo wasiokuwa Waislamu. Usighurike na mambo mazuri makubwa ambayo wanayafanya wale ambao hawana imani. Wallahi, kama hawataslimu wakafa katika kufur, mazuri walioyafanya, tabia nzuri walizokuwa nazo haitakuwa sababu ya kuwatoa katika moto siku ya Kiyama. Ma dalilu ala dhalika? Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, aladilla kathira, dalili nyingi, lakini tutaje hii moja. Bi Aisha radhiyallahu anha aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na bwana mmoja ambaye anaitwa Abdullah ibn Jud'an. Huyu alijulikana kwa ukarimu wake, tabia zake nzuri, na alikuwa anajitahidi kufanya mambo mazuri mazuri. Wanasema katika masala ya kulisha alikuwa ametengeneza sufuria nyumbani kwake, katengeneza sufuria, kila siku yapikwa sufuria hiyo, na ili uweze kuona kilichomo ndani ya sufuria ni sharti upande ngazi. Yani ili uchungulie kwenye sufuria kuna nini, sufuria ile imewekewa ngazi, unapanda ngazi ndio unaangalia kwenye sufuria kuna nini. Alikuwa anatajika vizuri sana, lakini kwa bahati akafa bighairi tauhid, bila ya kuslimu. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasul Allah, vipi kuhusu Abdullah ibn Jud'an? Amefanya mema mingi tunayajua, alikuwa mkarimu sana, habari yake ikoje siku ya Kiyama? Faqala alayhi salatu wassalam, hayo mema aliyoyafanya hayatamnufaisha siku ya malipo, kwa sababu hata siku moja hajawahi kutamka la ilaha illa Allah. Na hivi ndivyo itakavyokuwa kwa wote ambao wamefanya mema, wamefanya mazuri, wamewekeza, lakini wamekufa nje ya tauhid. Ami yake Mtume Abu Talib ambaye kafa akiwa si Muislamu, kajitahidi sana katika kumtetea Mtume kwa hali na mali, lakini mwisho wa siku amekufa nje ya tauhid. Hakuna namna atakavyotoka motoni, lazima atakaa motoni. Kama kuna namna labda kupunguziwa adhabu, na hii ni maalum kwake yeye, sio kwa wengine, lakini hawezi kutolewa katika moto kwa sababu alikufa nje ya tauhid. Kuna mengi mazuri kayafanya, lakini madamu alikosa al-iman, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wale ambao wataingia peponi wakaishi maisha ya amani, al-iman, ni pamoja na kumwamini Allah azza wa jalla. Lakini ili imani hiyo isabike kuwa ni iman, inahitajia al-amal as-salihat. Lazima ufanye matendo ambayo yanaendana na imani uliyoiamini. La yakfi faqat iddi'a'u al-iman, haitoshi kudai kwamba mimi ni Muislamu. Unaitwa nani? Naitwa Muhammad. Unasali? Hapana. Ramadhani unafunga? Hapana.
Unafanya kitu fulani katika mambo ya kheri? Hapana. Unawacha kitu fulani katika maasi? Siwachi. Alafu unataraji kuingia peponi? Laisa al-iman bitamanni. Imani haiwi kwa mtu kutamani tu kwamba nina moja, nina hiki, nina kile. Hapana. Imani lazima ithibiti katika moyo, itamkwe katika ulimi, alafu ionekane katika matendo. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo ili imani ionekane kuwa ni imani ya kweli, la budda an yuwafiqahu al-amalu salih, lazima iafikiane na matendo mema. Hivi vitu viwili haviwezi kutofautishwa. Ndio maana katika aya nyingi ndani ya Qur'an inapozungumziwa al-iman inazungumziwa al-amalu salih katika aya hiyo hiyo, au wanapozungumziwa ahlul iman yanazungumziwa matendo mema pia. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Na ukiona kuna aya imezungumziwa iman na hayajazungumziwa matendo mema, huenda ni kwa njia ya mukhtasari, haina maana kwamba amali hazihusiki katika iman, la. Kwa hiyo inapozungumziwa al-iman inazungumziwa na al-amal salih. Wanapozungumziwa almu'minun yanatajwa na matendo mema. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitofautisha, kuvitenganisha, al-imanu wal-amalu as-salih. Kama wewe ni mu'min, ni lazima matendo yako yathibitishe kwamba wewe ni mu'min, la sivyo yatakuwa ni madai tu. Kwa hiyo ahlul janna kwanza wana imani sahihi, lakini pili, imani yao si madai tu, wanatenda matendo ambayo wanatakiwa wayatende kwa mujibu wa imani. Wal a'malu salihah, na matendo mema ni kila jambo ambalo linapendwa na Allah azza wa jalla, liwe kubwa ama liwe dogo, linaingia katika matendo mema. Lakini matendo mema ili uyapatie tafsiri sahihi ni lazima urudishe kwenye msamiati wa ibada. Ukijua maana ya ibada utajua maana ya matendo mema. Ibada ni ipi? Ni kila neno, tendo, ni kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia, liwe la siri au la dhahiri. Hilo linahesabika kuwa ni ibada. Kama ni ibada, basi ni tendo jema. Na maelekezo ya sheria, Muislamu katika mema anatakiwa ajitahidi kadri ya uwezo wake na asidharau jema liwe dogo litakavyokuwa. Kwa hiyo ahlul janna wanajitahidi sana katika kutenda matendo mema na hawadharau jema, kwa sababu hawajui lipi watakalolifanya katika mema litakubaliwa na Allah, itakuwa ni sababu ya kupata rahma za Allah ili waingie peponi. Kwa hiyo nawe kama unawaiga waja wema wa Allah unatakiwa uwaige katika haya pia. La tahtaqir shay'an min at-ta'a, usidharau chochote katika mambo ya taa, katika mambo ya kheri, kiwe kidogo kitakavyokuwa, usidharau. Tulitaja mazungumzo mfano wa haya kwenye baadhi ya majalis zilizotangulia. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale waliomwamini Allah kisha wakatenda matendo mema. Na Allah hapa hajataja vitu vingi, wakafanya hiki wakaacha kile, wakafanya hiki wakaacha kile. Limadha? Kwa sababu inapotajwa al-a'malu saliha wa amilu salihat panaingia kila kitu. Amilu salihat bimafhumi al-mukhalafa taraku sayiat. Tukisema wametenda matendo mema, kinyume chake wameacha matendo mabaya, kwa sababu kuacha matendo mabaya pia ni sehemu katika kutenda mema. Yani anayeacha zinaa kwa ajili ya Allah, kule kuacha anahesabika kuwa ametenda jema. Anayeacha kusema uongo kwa ajili ya Allah, kule kuacha tayari kafanya jema. Lidhalika qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Khair yake iko kwenye hizi sehemu mbili, azungumze maneno mazuri au anyamaze. Bimaana kuzungumza mazuri ni wema, kunyamazia mabaya, kuacha kusema mabaya pia ni wema.
Kwa hiyo amilu salihat inaingia katika kufanya yale ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha. Amilu salihat inaingia katika kuacha yale ambayo Allah azza wa jalla ameyakataza, ameyaharamisha, ameyapiga marufuku. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki tunapata dira nzima ya maisha ya Muislamu, kwamba anatakiwa ayafanye yale yaliyoamrishwa, ayaache yale aliyokatazwa. Sasa wenye sifa hizi, imani ambayo imeambatana na matendo, malipo yao ni yapi? Yahdihim rabbuhum biimanihim, ai maana yake yurshiduhum rabbuhum biimanihim bihi, Allah azza wa jalla atawaongoza hawa waja kwa imani walionayo kumwamini yeye Allah. Anawaongoza kwenda wapi? Ila aljanna, peponi. Pepo haijatajwa, lakini inaingia automatic kwa sababu yanayokuja yanazungumzia sifa ya pepo. Kwa hiyo yahdihim rabbuhum biimanihim, ay yurshiduhum rabbuhum biimanihim bihi ila aljanna. Qatada rahimahullahu ta'ala katika kuifasiri aya hii anasema balaghana, imetufikia, anna nabii Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume wa Allah amesema, innal mu'mina idha kharaja min qabrihi suwira lahu amaluhu fi suratin hasana, mu'min anapofufuliwa kutolewa kwenye kaburi lake, suwira lahu amaluhu fi suratin hasana, maneno yake yatatengenezwa katika kiumbe chenye sura nzuri. Fayaqulu lahu, huyu mu'min atayaambia yale matendo ambayo yana muonekano wa kiumbe kizuri, ma anta, wewe ni nini? Fallahi au fawallahi inni la araka mraa sidqin, mimi nakuona wewe mtu wa kweli. Kile kiumbe kitasema ana amaluka, mimi ni matendo yako. Fayakunu lahu nuran wa qaidan ila aljanna, basi hayo matendo kwake yatakuwa ni nuru, ni kiongozi, yanamuongoza mpaka anafika peponi. Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Allah azza wa jalla waumini atawapa nuru ambayo itakuwa inawaongoza kupita katika sirat mpaka kufika katika janna. Lakini wale ambao watakuwa hawana imani, walikosa imani katika maisha ya dunia, watakosa nuru siku ya Kiyama, watakuwa na giza. Watu wanahitajia nuru. Waliokuwa na imani na tauhid watapewa nuru. Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Kwa hiyo anasema hadithi hii ni maelekezo ambayo yatatusaidia katika kuelewa maana ya hii aya, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao atawaongoza kwa imani waliokuwa nayo katika hii dunia mpaka wafike peponi, na katika namna ya kuwaongoza atawapa nuru ambayo inawaongoza. Qala wa amma alkafiru idha kharaja min qabrihi suwira lahu amaluhu fi suratin sayyi'ah, lakini kafiri anapofufuliwa kwenye kaburi yataletwa matendo yao katika sura au kiumbe chenye sura mbaya, kina harufu mbaya. Fayaqul, huyu asiyekuwa mu'min atasema, ma anta, wewe ni kitu gani? Fawallahi inni la araka mraa sawin, mimi nakuona wewe ni kiumbe umekuja kwa shari. Atamwambia ana amaluka, mimi ni matendo yako. Fayantaliqu bihi hatta yudkhilahu an-nar, hicho kiumbe kitaondoka na huyo kafiri mpaka kimwingize motoni. Qala Mujahid, anasema Mujahid mwanafunzi wa Ibn Abbas, almu'minun, waumini, yakunu lahum nurun, watakuwa na nuru siku ya Kiyama, yamshi bihim ila aljanna, ambayo itawaongoza mpaka waingie peponi. Hii ni tafsiri ya kwanza. Yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao atawaongoza kwa imani waliomwamini yeye, kwa nuru watakazowapa mpaka wataingia peponi. Waqala akharun, lakini wengine katika kufasiri aya hii wakasema, na hii tafsiri ya kwanza ndiyo tafsiri ambayo inaendana na tungo ya aya na mtiririko wa aya, lakini wengine wamesema min babil faida, maana dhalika, maana ya maneno ya Allah yahdihim rabbuhum biimanihim, ay yahdihim rabbuhum bitasdiqihim ila al-a'mali salihah, Ay bitasdiqihim hadahum, kwa wao kumwamini Allah, Allah amewapa hidaya wakaweza kuyafanya ya kheri na kuyaacha ya shari. Yahdihim rabbuhum biimanihim, yani kwa imani waliomwamini Allah azza wa jalla, Allah amewapa hidaya na taufiki ya kuweza kutenda matendo mema fi hadhihi dunya. Hii ni tafsiri nyingine ambayo inazungumzia tu hapa duniani, lakini sisi tuko kwenye malipo ya siku ya Kiyama. Ijapokuwa tafsiri hii unaweza ukaiunganisha na uhalisia wa aya ukasema hivi: yahdihim rabbuhum biimanihim, e bitasdiqihim iyyahu hadahum fi hadhihi dunya ila al-a'mali as-salihah wa waffaqahum biha yawm al-qiyama fi dukhuli al-janna. Kwa wao kumwamini Allah katika hii dunia, Allah akawapa hidaya wakaweza kuyatenda matendo mema ambayo imekuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah siku ya Kiyama. Waqil, na wengine wamefasiri tafsiri nyingine, yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah atawaongoza hao waliokuwa na imani na kutenda matendo mema, atawaongoza katika mambo yao ya kidunia kwa kuwapa upambanuzi katika kuyatambua mambo. Bi an yaj'ala Allahu lilimani nuran yudha'u fi aqli almu'min. Kwa namna gani Allah azza wa jalla atawajaalia nuru katika akili zao na ufahamu wao. Yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah atawaongoza kwa imani zao kwa kuwapa nuru katika akili zao itakayowajalia wayatambue mambo vizuri. Bimaana mwenye imani sahihi ndiye mwenye akili salama ambayo inamfanya kujua hiki kibaya, hiki si kibaya. Asiyekuwa na imani anaishi maisha ya kihayawani. Anaweza kufanya jambo akili yake inamtuma kuwa ni sahihi, lakini kwa akili ya iman unaona huyu akili yake ameshindwa hata na akili ya mbuzi. Bimaana tofauti kabisa kati ya akili ya mu'min na akili ya yule ambaye hana imani. Mu'min anachambua hiki hata ubinadamu hakina, sikifanyi. Hiki kina ustaarabu, hiki ndicho cha kufanywa. Lakini asiyekuwa na iman yaishu kama taishu al-an'am. Kama qala Allah ta'ala, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Waliomkufuru Allah wanastarehe katika hii dunia na wanakula kama wanavyokula wanyama. Bimaana hawana malengo ya akhira, malengo yao ni dunia yao. Kwa hiyo wanaishi bila ya kutofautisha la halali na haram, kila kilichopo mbele yao wanakifanya kama walivyo wanyama. Mnyama hajui hiki cha halali au cha haramu, yeye anakula ili aishi au anaishi ili ale tu. Na kwa mujibu wa tafsiri hii wakasema ahlul iman au alulama min almufassirin, mu'min anaweza akapewa firasa, utambuzi wa mambo, utambuzi ambao asiyekuwa mu'min hawezi akawa na utambuzi huo. Waarabu kuna kitu wanaita firasa, Kiswahili tunaweza tukasema machale. Sawa sawa, si mnajua machale? Mu'min anaweza akapewa machale, machale ambayo asiyekuwa mu'min hana hayo machale. Na hata ukija kwa waumini wenyewe, yani wasomi wana machale zaidi kuliko wale ambao si wasomi. Ndio maana tunaambiwa alalimu yaarifu alfitnata qabla wuqu'iha waljahilu la ya'rifuha illa ba'da wuqu'iha. Katika machale ya wasomi, msomi anajua fitna kabla haijatokea, lakini asiyekuwa msomi anayejua baada ya kutokea. Si maana yake kwamba wanatambua ghaib, lakini wataalamu wa kusoma alama za nyakati. Akiona upepo anajua hapa tunapokwenda sio salama, hebu mimi nikae kando mpaka huu upepo upite. Lakini asiyekuwa na ilmu, muumini wa kawaida atashabikia mpaka likishatokea, ala, imekuwa hivi, imekuwa hivyo. Lakini ukilinganisha mu'min na asiyekuwa mu'min, machale ya mu'min ni tofauti na yule ambaye si mu'min. Kwa hiyo akasema aya hii pia ina maana hiyo, yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah atawapa machale waumini kwa imani walionayo. Na ukirudi katika masahaba, kulikuwa na masahaba ambao ni mulhamun, machale yao yanacheza zaidi kuliko wengine. Qala alayhi salatu wassalam, qad yakunu fil umami muhaddathun fa in yaku fi ummati ahadun fa Umar ibn al-Khattab.
Katika umma wangu kuna watu wanapewa ilham, machale yao yanachezeshwa zaidi. Kama wapo hao watu katika umma wangu ni Umar ibn al-Khattab, ana machale sana, alikuwa ni mulham. Allah alimfungulia vitu vingi ambavyo wengine katika masahaba hawajafunguliwa, ijapokuwa mlango huu unaweza ukaegemezwa na mlango wa karama, lakini pia kuna utofauti kati ya hivi vitu viwili. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, katika machale yake kuna vitu vingi alikuwa anamshauri Mtume, baada ya ushauri Qur'ani inateremka kumuunga mkono. Na mara nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaweza kumkatalia, anafanya kile ambacho yeye anaona ni sawa, baadaye zinashuka aya kuonyesha kwamba Umar alikuwa sawa katika hili. Wal amthila fi dhalika kathira. Mfano katika swala ambayo bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitaka kumswalia ama alimswalia Ibn Salul raisul munafiqin. Wakati bwana Mtume anataka kumswalia alayhi salatu wassalam, Umar aliruka akamsukuma Mtume, akamwambia ya Rasulullah, tusalli alayhi wa huwa munafiq, unataka kumswalia huyu mtu mnafiki alikuwa anafanya 1 2 3 4 5 6. Bwana Mtume atasema nitamswalia madamu sijakatazwa. Ya Rasulullah, Allah si amesema ndani ya Qur'an, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Bwana Mtume akasema hapa sijakatazwa, mimi nitaomba zaidi ya mara 70. Akamswalia. Baadaye zikateremka aya ndani ya Qur'an, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, marufuku kuwaswalia watu wa sampuli hii. Kwa hiyo zikaja aya zinaunga mkono rai aliyoitoa Umar ibn Khattab. Ni machale haya ambayo Allah kamjaalia. Na kuna hadithi ijapokuwa ina maneno imesemwa sana kwamba hadithi hii haiko sawa, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, yaogopeni machale ya mu'min kwani yeye hutazama kwa nuru ya Allah. Baadhi ya wanachuoni akiwemo Sheikh Al-Albani amesema alhadithu dhaifun bi jami'i turuqihi, hadithi hii ni dhaifu kwa njia zake zote, lakini wapo waliosema hii hadithi ni hasan wa in kana dhaifan, lakini firasa ya mu'min ina nguvu. Qala Allah Ta'ala inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin, hakika katika aya kuna alama kwa wale wenye machale, almutafarrisin. Ukija katika vitabu vya historia kuna habari nyingi sana zinatajwa kuelezea firasa walizokuwa nazo waumini au Waarabu kwa ujumla. Mimi nitaje tu habari moja. Kuna bwana mmoja anaitwa Iyas ibn Muawiya. Iyas ibn Muawiya anasema kwamba huyu alikuwa ni katika watu walio na machale sana. Anaweza akakutazama tu akakwambia wewe fundi cherehani. Akakutazama tu akakwambia wewe fundi cherehani. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na hii firasa. Inasemekana yeye alikuwa anaangalia miandiko ya watu. Unaandika akwambia wewe kazi yako mkulima. Kwa mwandiko huu wewe mkulima. Naangalia mwingine, wewe kazi yako daktari. Akiangalia mwingine, wewe kazi yako wewe itakuwa muadhini. Akiangalia mwandiko tu. Siku hizi wa madaktari unajulikana mwandiko mbovu. Sijui waliafikiana wapi, mpaka mara nyingine wanakosea katika kufanyia kazi ule mwandiko. Imeandikwa paraseta, mtu kapewa dawa nyingine tofauti. Operation ya kichwa, mtu kapigwa operation ya goti. Kwa hiyo miandiko ya kuangazana. Sijui wanataka sisi tusijue, lakini mara nyingine inatokea mpaka wao kwa wao pia inawatia machakani. Inawezekana wana kanuni zao za miandiko. Lakini katika firasa walizokuwa nazo wasomi waliotangulia, walikuwa wakimtazama tu mtu hivi jinsi anavyokwenda, anajua kwamba huyu shughuli yake fulani. Kuna zile alama ambazo zipo kwa watu wote. Ukimuona mtu tu katembea hivi, bega moja liko chini, nyingine juu, alafu yuko karibu na stendi, unaweza ukasema huyu kibega. Hiyo haihitaji maarifa makubwa hivyo. Lakini kuna mengine yamefichika kwa watu wa kawaida. Huyu Iyas ibn Muawiya siku moja alikuwa amekaa na wenzake, akapita mtu akamtazama, akasema huyu itakuwa sio mwenyeji wa mji huu. Sawa sawa. Alafu anaonekana huyu mtu anatokea mji mmoja unaitwa Wasit, anatokea Wasit, hamjui. Alafu huyu atakuwa ni mwalimu. Alafu inaonekana amepotelewa na mtumwa wake anamtafuta. Akataja mambo manne. Huyu mgeni ametokea mji wa Wasit, alafu huko anakoishi huyu ni mwalimu, lakini inaonekana akapotelewa na mtumwa wake anamtafuta.
Kweli watu walipofuatilia kwenda kumhoji yule bwana, ndio hivyo kweli, ni mgeni ametokea Wasit na huko ni mwalimu na anamtafuta mtumwa wake. Wakamrudia Iyas ibn Muawiya akamwambia, bana, tumemuuliza kweli machale yako umepatia, lakini umetumia viashiria gani? Akasema, kwanza nilipomuona nilimuona anashangaa shangaa. Si unajua mgeni jinsi alivyo, yani hata akiwa na confidence vipi, yani anaweza kuangalia sehemu ambazo wenyeji huwa hawaangalii, lakini akishaangalia unajua huyu mgeni huyu. Kwa hiyo nilipomwangalia tazama tazama yake nikajua huyu mgeni. Sasa umejuaje kama anatokea Wasit? Sasa mimi nilishawahi kufika Wasit, udongo wake kule mwekundu mwekundu. Sasa nilipoona nguo zake zina rangi nyekundu nikasema huyu itakuwa ametokea kule Wasit wanakolima muhogo. Umejuaje kuwa ni mwalimu? Sasa nimeona katika tembea tembea yake anapenda sana kusalimia watoto. Yeye akiona watoto, salamu alaikum, kaifa halukum, hamjambo. Hizi tabia za walimu hizi. Na umejuaje kama anatafuta mtumwa? Nimeona pia akiona kiringi cha watu, watu ambao wanawajaji ni wale ambao wana nguo chafu chafu, waliopendeza hana mpango nao. Sasa nikahisi tu anaangalia sura ya mtumwa wake katika hawa watu ambao anawasalimia kwa karibu. Fasabat firasatuhu, kwa hiyo firasa yake ikapatia. Siku moja kuna wasomi wawili walikuwa wamekaa, kuna mtu mmoja akawa anakuja, wakaambiana wao wawili, natafarasu fihi, hebu tubahatishe kuhusiana na huyu mtu, kazi yake ilikuwa kazi gani? Mmoja akasema huyu alikuwa fundi cherehani. Mwingine akasema hapana, huyu anapotembea huyu mkulima huyu. Basi amefika pale, wakamuuliza baada ya salamu, bana, wewe kazi yako ni kazi gani? Akasema zamani nilikuwa fundi cherehani, lakini siku hizi mkulima. Kwa hiyo ikawa kila mmoja akapatia katika hiyo firasa ambayo ameibahatisha. Hii ni kati ya tafsiri ambazo wanachuoni wamezifasiri, na wengine katika kuthibitisha hii firasa wakatumia kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, ikiwa mtamcha Allah, Allah atawajalia alfurqan. Furqani imefasiriwa kwa tafsiri nyingi, lakini wapo waliofasiri kwa furqan Allah atawajalia upembuzi, utofautishaji wa mambo, kuyajua mambo kwa alama zake, wallahu a'lam. Lakini tafsiri ambayo inaendana na tungo ya aya ni hii tafsiri ya kwanza, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao atawaongoza kwa imani waliokuwa nayo kuingia peponi. Mola wao atawaongoza kwa imani waliokuwa nayo kuyatenda matendo mema. Mola wao atawaongoza kwa imani waliokuwa nayo kuyatambua mambo. Lakini tafsiri ya sawa ni hii ambayo inaunganisha mpaka peponi. Qala alulama wa fi hadha ima'un, katika haya maneno ya Allah, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim, ima'un ishara ila anna al-imana wal amala saliha, kwamba iman na matendo mema sababu alhidayah wal fawzi, ni sababu ya kuongozwa na Allah azza wa jalla na kufanikiwa, birafi'i darajat, kupata daraja za juu, walwusuli ila aqsa alghayat, na kufikia malengo ya juu ambayo kila mwanadamu anayatafuta, nayo ni kupata radhi za Allah azza wa jalla, kuingia katika pepo ya Allah subhanahu. Kwa hiyo kama unataka hidayah sawaan katika mambo yako ya kidunia au unataka hidayah ili uipate pepo ya Allah azza wa jalla, fa alayka bil imani wal amali salih, lazimiana na iman na jitahidi katika kutenda matendo mema. Allah azza wa jalla anasema, waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, yoyote ambaye tunampa umri mrefu tunampunguza katika maumbile, mara anaanza kusahau, mara miguu haina nguvu, anatumia tena bakora. Lakini wanasema inawezekana mtu akawa mtu mzima, lakini Allah akamlindia nguvu zake kwa sababu alilinda mwili wake na mambo machafu alipokuwa katika ubarobaro na ujana. Kwa hiyo kwa nini nimesema haya maneno? Sababu wako ambao wameyanasibisha na mfano wa aya hii, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah anawaongoza kwa imani waliokuwa nayo mpaka anafikia kuwalinda katika akili zao na afya zao. Wanasema siku moja waliwahi kumuona mwanachuoni mmoja mzee, mtu mzima, mara wakamuona ameruka kutoka sehemu moja kuruka sehemu nyingine. Watu wakastaajabu, mzee taratibu, umri umeenda huo, mifupa imechoka. Akawaambia, hadhihi ajsam hafidhnaha fi sighar bitaati llah fahafidhaha Allahu lana fil kibar. Hii mili tumeihifadhi wakati wa ujana wetu, hatukumuasi Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla akatulindia nguvu za mili yetu katika uzee wetu. Maana hadha alkalam, katika vitu vinavyochosha ni pamoja na maasiya, katika vitu vinavyozeesha ni pamoja na maasi. Anayefanya maasi Allah anamnyima vitu vingi sana, anamnyima hizi hidayat alizozitaja ndani ya aya hii na aya nyingine. Niwape mfano tu, walevi. Katika watu ambao wanawahi kuzeeka na kuwa na sura ngumu ni pamoja na walevi, na kila pombe inapokuwa kali ndio inazidi kuzeesha. Leo unaweza ukaona mlevi, ukitazama sura yake ukiambiwa umtathmini, wasema huyu ana miaka 50, kumbe ndio sasa 29. Sura imekauka, maana pombe kali ile kila ukipiga tama lazima ukunje sura, na kadiri unavyokunja sura ndio sura inazoea ule mkunjo. Kwa hiyo inafika wakati watu wanakuona bongi ya babu, kumbe bado kijana, bado mapema. Sasa hapo ni kwenye sura, njoo kwenye mwili sasa. Kuna pombe zinakuwa na vitambi fulani vya aina yake, vitambi vile vigumu, alafu viko kwa chini huko kidogo kidogo, yani kiko hapa katikati. Kwa hiyo mwili wote huu umekauka, lakini mtu ana kitambi ahangaika nacho. Wala ukiangalia mwili sio mwili wa kitambi, kwa sababu tayari alishaharibu mwili wake katika kuingia kwenye nini? Kwenye maasi. Kadhalika wazinifu, wavuta sigara, wala mirungi na maasi mengine mbali mbali. Kwa hiyo hakuna maasi ambayo mtu atayafanya yamuache salama abadan katani. Lakini yule ambaye yuko katika siha, afya, anamwabudu Allah azza wa jalla, anamtii Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla katika yale ambayo anamlindia ni pamoja na afya yake, siha yake, muonekano wake. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale waliomwamini Allah na kutenda matendo mema, yahdihim rabbuhum biimanihim, anawaongoza Mola wao katika pepo yake kwa sababu ya imani waliokuwa nayo kumwamini Allah azza wa jalla. Ni ipi sifa ya hiyo pepo? Tajri min tahtihimul anhar. Umeme umekwenda kwa sababu ya mvua, Allahumma sayyiban nafi'a. Lakini darsa inaendelea. Tajri min tahtihimul anhar, ay tajri min tahti haula'i almu'minin alladhina wasafa jalla thanauhu sifatahum anharul janna, panapita chini ya makazi yao. Tajri min tahtihim al-anhar, inapita chini ya makazi yao mito ya aina mbalimbali. Inapita chini ya makazi ya watu wa peponi wanapokuwa katika janna, kwenye makazi yao panapita mito. Hii ni kuonyesha uzuri wa makazi ya watu wa peponi, ama uzuri wa pepo. Leo katika makazi ambayo yana thamani ni yale ambayo yapo karibu na maji, wenyewe wanaita beach plot, eh? Vile viwanja karibu na beach, karibu na bahari, hata bei yake ni kubwa. Lakini hata nyumba zilizojengwa huko, kama unataka kupanga, bei yake pia ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mandhari ambayo binadamu anapenda. Sasa kama katika dunia ni hivyo, hali itakuwaje fil janna? Ndio maana Allah anaposifu uzuri wa pepo anataja mito ambayo inapita katika makazi hayo ya peponi kuakisi uzuri wa makazi ya pepo. Tajri min tahtihimul anhar. Lakini mito ambayo inapita peponi ni tofauti kabisa ya mito na mito ya duniani. Wanasema ahlul ilmi, mito ya pepo haichimbi mitaro, inapita katika ardhi ambayo iko tambarare. Leo maji ili yapite mahala na yadumu, ni lazima yachimbe ile sehemu, yatengeneze njia. Lakini anharuha min ghairi ukhdudin jarat, anharuha min ghairi ukhdudin jarat, mito ya peponi haihitaji kuchimba ili ipate njia, Ardhi iko tambarare na inapita juu, wala maji hayatawanyiki yakaacha njia, yanapita katika sehemu ambayo Allah Azza wa Jalla kapanga yapite maji hayo. Lakini ukirudi ndani ya Qur'an, Allah Azza wa Jalla ametueleza mito ya peponi kwamba iko mine. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar. Wasifu sifa ya pepo ambayo imeandaliwa kuwa ni makazi ya wacha Mungu, kunapita katika hiyo pepo mito. Akataja mito minne: fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kuna mito ya maji, mito ya pombe, mito ya maziwa na mito ya asali. Unakunywa sehemu yoyote utakapotaka, Masha Allah. Lakini pia akatoa wasifu wa hayo maji, hiyo pombe, hayo maziwa na hiyo asali. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ya maji, maji ambayo hayaoti mwani. Maji yakikaa muda mrefu panaota mwani na ladha pia yanabadilika, lakini mito ya maji peponi hakuna hilo jambo. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, lakini ukija kwenye mito ya maziwa, yale maziwa hayachachi yakabadilika ladha au yakawa mala. Kila siku ni maziwa fresh, kila siku ni maziwa fresh. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Lakini ukija kwenye mito ya pombe, ni pombe tamu yenye ladha kwa wale ambao wanakunywa. La yusaddauna anha wala hum yunzafun. Pombe ya peponi ukinywa huumwi na kichwa wala hulewi. Na atakayekunywa pombe ya dunia ni haramu kwake pombe ya akhira. Ile ni tamu, sio adha. Hii ya hapa duniani ni mashaka, matatizo, udhia. Wa anharun min asalin musaffa, lakini kuna mito ya asali safi kabisa. Hii ni sehemu ndogo katika burudani kubwa fil janna, lakini Allah anaitaja starehe hii ya mito ili kuonyesha kwamba makazi ya watu wa peponi ni makazi ambayo atakayeingia hatajutia. Tajri min tahtihimul anhar fi jannati naim, watakuwa katika mabustani yenye neema. Ay fi basatini naim alladhi na'ama Allahu bihi ahla ta'atihi wal imani bihi, watakuwa katika mabustani yenye neema, neema ambazo Allah azza wa jalla amewaneemesha wale waliokuwa wanaishi maisha ya kumtii katika hii dunia na wale ambao walikuwa wanaishi maisha ya imani. Alimamu Saadi anasema wa adhafaha Allahu ila an-naimi, na haya mabustani Allah ameyaegemeza kwenye neema, akasema jannati an-naim lishtimaliha ala an-naimi tam, kwa kuwa neema za peponi ni neema zilizokamilika. Neema za peponi ni neema zilizokamilika. Kwanza hazikati, hazina msimu. Hapa duniani ukiangalia neema nyingi, neema za msimu. Hata maisha yako ya starehe pia yana msimu. Inawezekana ulipitia kipindi cha kutafuta alafu ukapata, na ukishapata una wasiwasi huenda ukakosa. Lakini unapoingia katika janna, la maqtu'atin wala mamnu'a, neema hazikatiki wala haifiki wakati ukazikosa, ni neema endelevu. Falahum ajrun ghairu mamnun ay maqtu', watu wa peponi watakuwa katika malipo, wataishi maisha ya starehe ambazo hazikatiki. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Allah azza wa jalla, wa hum fiha khalidun, watakaa katika hizo starehe milele. Litatoka tangazo, idha dakhala ahlul jannati aljanna inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, kuanzia sasa mtaishi maisha ya neema, hakuna tena tabu milele. Kwa hiyo ni starehe fauka ya starehe, na kila siku starehe zinaonekana mpya, na maisha hayo ni maisha ya milele ya Allah. Allah tujalie min ahli aljanna. Kwa hiyo Allah haya mabustani ameyanasibisha na neema, akasema fi jannati naim, kuonyesha kwamba neema za peponi ni neema za pekee.
Naimul qalbi bil farahi wasurur, kuanzia moyoni mtu atakuwa ana furaha. Walbahjatu walhubur, na maisha ya kawaida yatakuwa ni maisha ya raha. Fiha ru'yati rrahmani wa sama'i kalamihi, ndani yake kuna kumuona Allah azza wa jalla na kuzungumza na Allah azza wa jalla. Waliktibatu biridahu wa qurbihi, na watu watafurahia watakapopata radhi za Allah na ule ukaribu wao na Allah. Waliqa'u lahibati wal ikhwan, na watu watakuwa wanakutana, wanaongea, wanafurahi, masha Allah. Si maisha ya kifungo kwamba kila mtu na kasiri lake, la. Watu wanakutana, wanacheka, wanakumbushana maisha yao dunia. Eba, unakumbuka siku zile kwenye darsa tulikuwa tunaelezewa habari za pepo. Pepo yenyewe ndio hii. Watu wanagonga glasi wanakunywa, masha Allah. Watu wa peponi utaratibu waliowekewa na Allah azza wa jalla, ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna, qulu amin. Yajtami'una fi kulli jumu'ah, kila siku ya Ijumaa wanakutana ahlul janna. Kila mtu ametoka kwenye kasiri lake, kuna uwanja maalum wanaenda kukutana hapo. Tutamuona katika uwanja huo baba yetu Adam. Allah tujalie min ahli janna. Tutakutana na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutamuona Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Yajtami'u al-awwaluna wal-akhirun, wanakutana pale, watamuona pia Allah azza wa jalla. Ni sehemu tu ya starehe, wanaongea, wanafurahia. Kisha mwisho Allah azza wa jalla atawaambia kila mtu arudi kwenye makazi yake. Waqad izdadu jamala, wanarudi wakiwa wamezidi uzuri, masha Allah. Wakiingia katika majumba yao, wake zao katika mahurul aini wanawaambia masha Allah, mmezidi kuwa wazuri. Hii ni weekly renovation, mmezidi kuwa wazuri. Na wao wanawaona wake zao pia wamezidi kuwa wazuri. Inna lakum an tashibu fala tahramu abada. Uzee mwisho getini fil janna, uzee mwisho getini. Watu wakishaingia peponi, watu wote ni mabebi kule. Inna lakum an tashibu fala tahramu abada, ni maisha ya milele, hamna kuzeeka, kila siku we barobaro, na wala huchelei kwamba itafika wakati sijui nitakuwa sina nguvu sina hiki, hamna hicho kitu. Wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, huko watu watabaki na afya zao, hakuna kitu kinaitwa maradhi peponi. Fi jannati naim, ni neema fauka ya neema. Bianwa'i almaakil walmasharib walmanakih, watu watakula vyakula vya aina mbalimbali. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara, wanawake hakuna kule period wala hakuna dada yake period, wa hum fiha khalidun. Fiha mimma la ta'lamuhu an-nufus wala khatara bibali ahadin au qadira an yasifahu alwasifun. Ndani ya pepo kuna vitu mtu hajawahi kufikiria jinsi vilivyokuwa vizuri, wala havijawahi kusifiwa katika akili ya kibinadamu. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah azza wa jalla ameeleza haya katika kutaja malipo ya watu wa peponi. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yunu, kuna mambo nafsi zinaburudika kuyaona, kuna mambo macho yanafarijika kuyaona. Haya yote yako peponi. Hapa duniani kuwa tajiri utakavyokuwa, lakini lazima utakuwa na kero zinakusumbua. Fil janna hivyo vitu hamna. Inawezekana wewe ni tajiri wa kupitiliza, lakini kwako marufuku kula nyama. Wewe kila siku mchicha mchicha na wewe, na una uwezo wa kula nyama ya kila aina, lakini afya yako hairuhusu. Ukifanya masiara utaamkia hospitali. Lakini peponi hamna miko peponi kwamba huyu hali ugali, huyu hali hiki, huyu hali kile, kila kitu unakula. Tutakuja kuona kwenye mazungumzo mafupi yanayokuja baadhi ya athar zinazozungumzia baadhi ya neema walizoneemeshwa ahlul janna. Yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannati naim, watakuwa katika pepo zilizojaa neema. Sehemu katika maisha ya watu wa peponi, da'wahum fiha subhanaka allahumma, da'wahum fiha, dua zao katika pepo, Au wito wao katika pepo, wanapoitisha kitu wanasema subhanaka Allahumma, umetakasika ewe Allah. Huu tayari kwao ni wito, ni ibada, lakini pia ni wito. Duauhum wa nidauhum, ni dua wanaomba hii, lakini ni maneno pia wanayoyatumia katika wito, kama walivyofasiri baadhi ya wafasiri. Na kama hii itakuwa ni dua, addu'a ibada, na pepo si nyumba ya ibada, ni nyumba ya starehe. Kwa hiyo maneno yao watu wa peponi, subhanaka Allahumma, laysa dhalika min babil ibada, hawafanyi hivi katika namna ya ibada kwamba wamekalifishwa, bali wanafanya katika ukamilifu wa starehe yao, kama tutakavyoona kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Jabirin qal sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema, inna ahla aljannati yakuluna fiha wa yashrabun, watu wa peponi katika starehe watakazozipata watakula huko vyakula vya aina mbalimbali, watakunywa vinywaji vya aina mbalimbali. Wala yatfuluna, hakuna kutena mate wala makohozi. Wala yabuluna, hakuna kujisaidia haja ndogo. Wala yataghawatuna, hakuna kwenda haja kubwa. Wala yamtakhituna, wala hakuna kutoa makamasi wala makohozi. Qalu, masahaba wakauliza, fama balu taam, kama wanakula wanakunywa. Hapa duniani ukila ukinywa, maana yake utashiba. Ukishiba chakula kitasagwa, kikishasagwa lazima ukatoe kile ambacho hakihitajiki, unaenda kujisaidia, ima haja kubwa au haja ndogo. Sasa tunaambiwa watu wa peponi wanakula wanakunywa, hamna kwenda haja kubwa wala haja ndogo, chakula kinakwenda wapi? Qala jushaun, watu watakuwa wanacheua tu. Bah. Kucheua hapa duniani inakera, maana kama umevimbiwa ukicheua panatoka harufu ya uvundo, lakini kule ukicheua panatoka harufu ya miski. Ukishacheua ndo umeflash hivyo, yani unahitajia tena kula. Jushaun qala wa rashhun karashhil miski, watu wanacheua na zaidi ya hapo wanatoka tu jasho, lakini jasho linanukia harufu ya miski. Kula kwa watu wa peponi na kunywa kwao si kwa ajili ya njaa wala kiu, wanakula na kunywa starehe. Ndani ya pepo jamani, hamna kiu, ndani ya pepo hamna njaa. Wakati Bwana Mtume anazungumzia kunywa katika haudh, akasema man shariba minhu fala yadhma'u ba'daha abada, atakayekunywa katika bwawa langu hakuna tena kiu. Kwa hiyo peponi hamna kiu wala hamna njaa, lakini watu wanakula starehe na wanakunywa pia starehe. Qala yulhamuna at-tasbiha wat-tahmida kama yulhamuna an-nafas, Allah atawapa ilham ya kufanya tasbihi na tahmid, kusema subhanallah, alhamdulillah, na wala hawatapata tabu, kwa sababu watakuwa haya wanayafanya kama vile wanavyotoa tu pumzi. Ya nani anapata tabu kupumua katika hali tu ya kawaida? Ni kitu cha kawaida, unaona eh? Kwa hiyo hata subhanaka allahumma kwa watu wa peponi wakiwa peponi itakuwa ni kitu cha kawaida mno, wala sio tabu. Da'wahum fiha subhanaka allahumma, dua yao watakuwa wanaomba ndani ya pepo ni kusema subhanaka allahumma. Lakini pia wito wao watakaokuwa wanautumia ni subhanaka allahumma. Dhakara baadhi almufassirin atharan fi dhalika, baadhi ya wafasiri wametaja athari katika jambo hilo. An Ibn Jurayj qal, inasimuliwa kutoka kwa Ibn Jurayj amesema, ukhbirtu anna qawlahu, nimeelezwa kwamba maneno ya Allah da'wahum fiha subhanaka allahum, nimeelezwa haya yafuatayo: idha marra bihim at-tayru, anapopita ndege peponi kule, ndege anaruka, yashtahunahu, wakamtamani kumla yule ndege, qalu, wanasema subhanaka allahumma, wadhalika da'wahum. Wakishasema subhanaka allahumma ni kama vile wameitisha oda ya huyo ndege, kama tunahitajia huyu ndege chakula. Kinachotokea, fayatihimul malak bima ishtahau, malaika wanawaletea kile walichotamani. Kama kapita njiwa, mtu akatamani njiwa, unaletewa njiwa. Kama wataka kukaanga, wa kuchemsha, wa kurosti, ndio huyu hapa. Fayusallimu alaihim, wanawaletea, wanawasalimia. Fayuruduna alaihi, kisha wanawaitikia hizo salamu. Wajaa fi baadhi al-athar, na imekuja kwenye baadhi ya mapokezi, idha arada ahlul janna an yad'u bit-ta'am, watu wa peponi wanapotaka kuagiza chakula, qala ahaduhum, mmoja wao anasema subhanaka allahumma.
Fayaqumu ala ahadihim 10,000 khadimin, mtu akisema subhanaka allahumma wanakuja watumishi 10,000. Ukiingia hoteli unasemaje? Waiter, mhudumu, wewe uiti jina la mtu eh? Mhudumu, sema mzee unataka nini? Sasa peponi subhanaka allahumma, wamefika wahudumu 10,000. Maa kulli khadimin safhatun min dhahabin, kila mtumishi, kila mfanyakazi ana sahani ya dhahabu, sahani ya dhahabu. Alafu wafanyakazi wa peponi sio wachafu jamani, wafanyakazi wa peponi sio wachafu. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Allahu akbar! Kila mmoja amebeba sahani iliyotengenezwa kwa dhahabu. Fiha ta'amun laysa fil ukhra, katika kila sahani kuna chakula tofauti na kile kilichopo sahani nyingine. Katika kila sahani kuna chakula ambacho hakipo kwenye sahani nyingine. Qala fayakulu minhunna kullihinna, huyu aliagiza hiyo oda atakula vyakula vilivyopo kwenye sahani zote na atavimaliza. Starehe duniani hapa unaweza ukaona chakula wakipenda, lakini ushashiba, utaweka wapi? Kweli yani chakula umekimisi muda mrefu, lakini kimekuja kipindi ambacho wewe tena ho hivi nitaabani. Hata ukila watafuta kuvimbiwa, hata ukila hupati tena ladha. Lakini ndani ya pepo hamna. Madamu unatamani bado uwezo wa kula unao. Qala Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, da'wahum fiha subhanaka Allahumma idha arada ahaduhum an yad'u bi shay'in qala subhanaka Allahumma. Mmoja wao katika watu wa peponi anapotaka kuitisha chakula au kinywaji anasema tu subhanaka Allahumma, na analetewa vyakula anavyovitaka, anaanza kutumia. Da'wahum fiha, dua zao ndani ya pepo. Tumefasiri tafsiri mbili. Da'wahum fiha, dua zao wanapokuwa ndani ya pepo ni kusema subhanaka Allahumma. Da'wahum fiha, wito wao wa kuitisha vitu wanapokuwa ndani ya pepo ni kusema subhanaka Allahumma. Tubaki hapa katika dua. Je, subhanaka Allahumma ni dua? Naam, at-tasbih wat-tahmid wat-tahlil qad yusamma du'aan. Kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hizi ni dhikri, lakini pia zinaweza zikaitwa dua. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma, dua zao wanapokuwa ndani ya pepo ni kusema subhanaka Allahumma. Je, subhanaka Allahumma ni dua au ni dhikr? Ni dhikr, lakini pia inaweza kuitwa ad-du'a. Rawa Muslimun wal-Bukhari an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqulu inda al-karbi, Bwana Mtume alikuwa anasema anaposibiwa na matatizo haya maneno: la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kana yakulu hadha alkalam inda alkarbi, kwenye matatizo alikuwa anasema haya maneno. Anasema al-Imam at-Tabari, kana as-salafu yad'una bihadha ad-du'a wa yusammunahu du'a al-karbi. Wema waliotangulia walikuwa wanasema haya maneno na walikuwa wanaita hii ni dua ya matatizo. Yani mtu anaposibiwa na matatizo anaomba dua hii. Mnakumbuka habari za Nabiiullah Yunus. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, da'watu dhinnuni idha da'a biha fi batni alhuti la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ni dua, ijapokuwa inaonekana kuwa ni dhikr, lakini ina maana ya dua. Qala fa innahu lan yad'u biha muslimun fi shay'in illa istujiba lah. Dua hii hataiomba Muislam katika lolote isipokuwa ataondolewa tatizo lake. Kwa hiyo subhanaka Allahumma dhahiri yake ni dhikr, lakini dhikri hizi pia zinabeba maana ya dua, zinatumika kwa maana ya dua. Kwa hiyo tunapofasiri subhanaka Allahumma kwamba ni dua, isiwe ni ajabu. Ndio maana ya kutaja haya. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma, dua yao na wito wao wanapokuwa ndani ya pepo ni kusema subhanaka Allahumma, wa tahiyatuhum fiha salam, na maamkizi yao ndani ya pepo ni salam, assalamu alaikum. Maamkizi yao ndani ya pepo ni salam. Allah anapowasalimia anawasalimia kwa salam. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, Malaika wanapokuja kuwatembelea, wa maamkizi wanayowaamkia ni salam. Walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Wanapokutana wenyewe kwa wenyewe wanaamkiana kwa salamu. Na kilichotajwa katika aya hii kimetajwa kwenye aya nyingine nyingi ndani ya Qur'an. Tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kwa hiyo salamu tunayosalimiana fi dunya ndiyo tutakayosalimiana fil janna. Nas'alullah an yaj'alana min al janna. Wa hadha in dalla ala shay fa innahu yadullu ala madha? Ala khairiyati hadhihi at-tahiyya. Kama kuna kitu tunafunzwa hapa, tunafunzwa ubora wa hii salamu tuliyokhitariwa na Allah azza wa jalla. Assalamu alaykum, ndiyo salamu ya watu wa duniani na ndiyo salamu ya watu wa peponi. Wa tahiyatuhum fiha salam, ndiyo salamu ambayo malaika walimsalimia baba yetu Adam baada ya kuumbwa, na ndiyo salamu ambayo malaika wanawasalimia waja wa Allah, na ndiyo salamu ambayo Allah azza wa jalla anawasalimia waja wake, na ndiyo salamu ambayo tunatakiwa tusalimiane fi hadhihi dunya, na ndiyo salamu ambayo tunasalimiana ndani ya swala, mwisho wa swala. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndio maana katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvienzi ni pamoja na hii salamu. Tusiitumie katika matumizi yasiyokuwa ya sawa, kama kuwapa wale ambao si wastahiki wa salamu hii. Na hata tunaposalimiana sisi kwa sisi, basi tusalimiane kwa kuienzi hii salamu, usikatekate kama vile huna muda. Salamu alaikum, hapana. Tamka vizuri, assalamu alaikum, salamun qawlan min rabbir rahim, assalamu alaikum, na wewe unaitikia wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Katika vitu ambavyo Mayahudi wanatuonea choyo ni pamoja na salamu. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tahiyatuhum wa tahiyatuhum fiha salam, na salamu wanayosalimiana wakiwa ndani ya pepo ni hii salamu yenye neno assalam, kutakiana amani, na pepo ni nyumba ya amani. Huna masala. Je, salamu hiyo ni salamu iliyokamilika kama hii ya duniani au ni salamu ya neno moja tu salam? Sababu hii aya imetaja neno moja salam, wa tahiyatuhum fiha salam. Je, ndio hivyo hivyo wanasalimiana salam au ni assalamu alaikum wa rahmatullah? Muadham, kundi kubwa la wanachuoni wanasema ni kama hii salamu ya hapa duniani, na hii hapa limetajwa neno kuashiria tu salamu iliyobakia ambayo tunasalimiana salamu, kwa maana assalamu alaikum wa rahmatullahi kama ilivyo kawaida, ijapokuwa wapo wengine waliosema kwamba salamu hiyo ni kama ilivyotajwa ndani ya hii aya, kwa maana ni salam peke yake. Wallahu ta'ala a'lam. Almuhim ni salam, sio shikamoo, habari za asubuhi, habari za mchana, ni assalam. Qala wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin, lakini mwisho wa dua zao wanasema alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah Mola mlezi wa walimwengu. Jaa fi baadhi al-athar, imekuja kwenye baadhi ya mapokezi athari ambazo zinaunganisha mtiririko huu. Wanasema idha dakhala aljanna fil janna, watu wa peponi watakapoingia peponi wataitisha vyakula ambavyo wanaitisha kwa kusema subhanaka allahumma, wataletewa oda zao. Malaika wanapokuja kuwaletea vile vyakula au wengine katika watumishi wanawasalimia salamu alaikum, na wao wanaitikia wa alaikumus salam. Wataanza kula. Wanapomaliza kula wanamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah.
Ndiyo maana ya maneno ya Allah, da'wahum fiha subhanaka allahumma, wanapokutana na wale wanaowaletea, watahiyatuhum fiha salam, wakimaliza kula, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ndiyo mwenye kuhimidiwa fi kulli lahwal, ndiye anayehimidiwa fi dunya na ndiye anayestahiki kuhimidiwa fi akhirah, ndiye anayehimidiwa katika hali ya kupata, ndiye anayehimidiwa katika hali ya kukosa. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim, hakika wale waliomwamini Allah azza wa jalla na kutenda matendo mema atawaongoza Mola wao kwa imani waliokuwa nayo kuwaingiza peponi, pepo ambayo tajri min tahtihimul anhar, inapita chini yao mito ya aina mbalimbali ya maji, ya maziwa, ya pombe, ya asali. Fi jannati naim, watakuwa katika mabustani yenye neema, neema endelevu zisizo na msimu wala ukomo. Da'wahum fiha, maombi yao na dua zao wakiwa ndani ya pepo ni kusema subhanaka allahumma. Na haya wanayasema si katika mlango wa kukalifishwa, bali ni katika mlango wa kukamilishiwa starehe zao. Subhanaka allahumma, umetakasika ewe Mola wetu mlezi mwenye kustahiki kuabudiwa. Wa tahiyatuhum fiha salam, na mamkizi yao wao kwa wao au wanaposalimiwa na malaika au na Mola wao ni salam. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa dua yao, maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin, ni kumshukuru Allah azza wa jalla, Mola mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, insha Allah taala. Kesho tutaendelea kuanzia aya zinazofuata. Hakuna haja ya kutaja mwishoni faida za aya, kwani katika haya tuliyokuwa tunayazungumzia tumeashiria baadhi ya hizo faida na hizo zinatosheleza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.